Mchezo wa jana kwangu mimi ulikuwa mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo wenye hisia kwa pande zote mbili, upande wa Simba Sports Club na upande wa Mashujaa. Ni mchezo ambao Mashujaa wote tulisikia kwamba walikuwa wameahidiwa kiwango fulani cha pesa, milioni 100 kama watashinda na milioni 50 kama watatoa sare, lakini Simba walikuwa wanahitaji alama tatu kwa niaba ya kuendelea ku close gap baina yao na Young Africans. So ulikuwa ni mchezo ambao uliobeba hisia kali kwa pande zote mbili. Issue ya referees kwenye ligi ya Tanzania kwangu mimi itafikia hatua nitaopti kutokuwa nazungumzia waamuzi, kwa sababu kwenye michezo 10, michezo 9 au 8 tutazungumzia waamuzi wakiwa wameinfluence matokeo. Kuna namna ambavyo wadau wa mpira wa Tanzania tumeshashindwa kudhibiti maamuzi mabovu kwenye mpira wa ligi kuu Tanzania bara na mashindano mengine ambayo wanasimamia waamuzi wa Tanzania bara. So kwangu mimi ni mwendelezo wa maamuzi mabovu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwangu mimi kuzungumzia muda wa nyongeza ni issue ndogo sana, yani ni minor case. Sio issue ambayo tunaweza tukajadiliana, kwa sababu we all know kwamba mpira wa miguu unatakiwa kuchezwa kwa dakika 90, kuchezwa sio kutazamwa, yani unatakiwa dakika 90 zichezwe. So kama kunakuwa kuna mbinu yoyote ile ambayo inakuwa inahujumu zile dakika 90 kutokutimia, kwangu mimi naona kama yule anayelalamika kwamba dakika 6 za kipindi cha kwanza au dakika 15 za kipindi cha pili haikuwa sahihi, mimi huyo ndiye ninayemshangaa zaidi, kwa sababu wote tulitazama mchezo. Mashujaa walianza kupoteza dakika au walianza kupoteza muda wa mchezo kuanzia tu pale ambapo kipenga kilipopulizwa, kuanzia sekunde ya kwanza. Second option ya Mashujaa ilikuwa ni kupoteza muda, yani ukiachilia mbali ku defense, the second option ya Mashujaa ilikuwa ni kupoteza muda. So kwangu mimi siwezi kupoteza muda kuzungumzia muda ulioongezwa jana. Nitashindwa kwenda all the way kwamba ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu sina kumbukumbu nzuri na yellow card ya kwanza. Yellow card ya kwanza sikumbuki alifanya tukio gani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaonyesha kutokuridhishwa na namna ambavyo yellow card ya kwanza ilivyotolewa. Na mimi licha kwamba nilikuwa natazama mchezo, lakini sina kumbukumbu ile yellow card ya kwanza ilikuwaje. Lakini kwenye ile yellow card ya pili moja kwa moja mimi namlaumu Muntari, kwa sababu alikuwa anajua tayari ana yellow card, lakini akaenda kufanya kosa la kitoto. Kwenye mazingira kama yale umeshaona tension ya mchezo ilivyo, na bad luck mwamuzi hakuwa upande wao, hakutakiwa kufanya kile kitu. Kuna baadhi ya matukio utasema hivyo kwa sababu kuna baadhi ya fouls ambazo Simba walikuwa wanacheza mwamuzi anakausha, na kuna baadhi ya foul ambazo Mashujaa walikuwa wanafanya nyepesi, lakini mwamuzi anaelekeza kwamba ni foul na ielekezwe kwa upande wa Mashujaa. Kwa hiyo lile lilitosha kuwaelekeza kwamba mwamuzi hakuwa sawa kwenye mchezo wa jana na walitakiwa kujihadhari naye sana. Mwanzoni walimpuuza sana mwamuzi na iliendelea kuwaweka mchezoni, lakini walivyoanza kushughulika naye ikaondoa kabisa mchezoni. So kwangu mimi kwenye lile kosa la second yellow kwa Muntari ni kosa la kitoto sana lilifanya Muntari. Kwanza katika vitu ambavyo sijawahi kukubali na itachukua muda mrefu sana kukubali kwamba ligi kuu Tanzania bara ni ya nne kwa ubora barani Afrika. Yaani mtu akuja kuniaminisha hicho kitu inabidi aje na takwimu, aje na vitu vingi sana vya kunisababisha mimi nielewe hicho kitu. Ligi kuu Tanzania bara inaweza kuchezwa kwa misimu 10. Bingwa ni Simba au Yanga. Hatuwezi kuwa na ligi bora ambayo title contenders ni wawili tu. Alafu kuna ligi ya South Africa, kuna ligi ya Tunisia, kuna ligi ya Morocco, kuna ligi ya Algeria, kuna ligi ya Misri. Alafu leo uje uniambie ligi ya Tanzania ni ya 4 kwa ubora. Speaking of numbers, inawezekana kwa sababu ni namba zinazotafutwa na Simba, ni namba zinazotafutwa na Yanga. Lakini kwenye uhalisia hatuna ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Unajua mwamuzi mmoja kuchezesha michezo mingi kunaweza kuwa kuna sababu nyingi, lakini moja kati ya sababu ni ubora wa mwamuzi mwenyewe. Mwamuzi anaweza kuwa anafanya makosa, lakini anapoenda kukaa darasani na waamuzi wenzake, yeye ndio anaonekana kufanya vizuri.
Na hii michezo ambayo inakuwa na tension kubwa, mchezo wa Simba, mchezo wa Yanga, mchezo wote ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaoihusisha Simba au Yanga, unapomalizika tu lazima itatafutwa engo ya kuzungumzwa kwa ubaya. Alimradi tu Yanga kashinda, alimradi tu Simba kashinda. Yaani kuna engo itatafutwa. So kuna wakati mwingine waamuzi wanaweza wakabebeshwa lawama, ingawa hawakustahili lawama, lakini atabebeshwa tu. So kwangu mimi mwamuzi mmoja kuchezesha mechi nyingi, I think kwangu sio tatizo. Tatizo ni namna gani ambavyo anavyosimamia ile michezo. So hawa ambao Arajiga kuchezesha mechi nyingi za Yanga, Shomari Lawi kuchezesha mechi nyingi za Simba, kwangu mimi sio story. Walifanya nini walipokuwa wanachezesha hizo mechi ndio story. Mfululizo wa michezo kwa Simba haiwezi kuwa faida hata siku moja, kwa sababu cha kwanza ninachokifahamu mimi kulingana na siasa za mpira wa Tanzania, focus ya Simba sasa hivi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni ndogo sana. Focus ni kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ndio focus ilipo huko. Sasa ukiriko mchezo wa jana wa Simba na Mashujaa, kuna namna ambavyo Mashujaa ilikuwa inawatisha Simba kwa kuinvest kwenye kugongana, wakiamini kabisa tukisema tugongane nao hawa tutawa outshine. Na kuna nyakati ilionekana hivyo kwa sababu Simba wanafikiria sana mchezo wa fainali, wanakopa sana injuries. Kitendo cha kuwa na michezo mfululizo wakikutana na timu ambazo wako tayari kugongana na Simba, Simba watastruggle sana kwenye hii michezo, na sitashangaa Simba kudondosha alama kwenye hivi viporo ambavyo wanacheza kila baada ya siku mbili. Sio afya kwao, ni advantage kwa yule ambaye wanayekimbizana naye. Kwanza kwenye mchezo wa JKT Tanzania, mchezo utachezewa Meja Isamuhyo, hawajaupeleka kokote kule. Nimeona hiyo kupitia kwa Jemedari Said ambaye ni CEO wa JKT Tanzania. Lakini pia kitendo cha KMC kutoa mchezo ule Dar es Salaam kupeleka Tabora, yes. Kuna namna ambavyo watanufaika sana na mapato. Achana na habari za umbali, achana na habari za uchovu wa safari, wanachokitafuta wao ni pesa. Mwisho wa siku akipata pesa, hata alama tatu inaweza isiwe kipaumbele sana kwa upande wao. Alama tatu inaweza ikawa ni by the way, kwa sababu wanajua alama tatu maybe zinaweza zikawaweka kwenye nafasi nzuri, lakini priority mpaka wanayoitoa mechi kwenye uwanja wa KMC Complex kuupeleka Ali Hassan Mwinyi Tabora, kuna namna ambavyo wameangalia mapato. Ingekuwa ni kuzingatia performance na matokeo, wangebakia kwenye uwanja wao wa nyumbani, kwa sababu uwanja wa KMC ni bora kuliko uwanja wa Tabora. Ni ngumu sana kusema Yanga tayari ana nafasi ya kwenda kuchukua ubingwa moja kwa moja, na ni ngumu sana kusema Simba anaweza kaenda kuchukua ubingwa moja kwa moja. Ikitokea Simba akidondosha alama tatu kwenye hizi mechi zake za viporo ambazo wanaendelea kucheza, itakuwa imetoa fursa kubwa sana kwa Young Africans kwa mabingwa kwa mara ya nne mfululizo. Lakini ikitokea Simba akashinda mechi zake zote hizi za viporo, maana yake ni kwamba wataendelea ku maintain lile gap la alama moja kati ya wao na Young Africans. So tunaweza tukapata bingwa ligi kuu Tanzania Bara siku ya mwisho kabisa ya mchezo, baada ya tarehe ya mchezo wa Simba na Yanga kupangwa.